Mafarao kwa mara ya kwanza kabisa hatimaye mara baada ya miaka ya kutosha wanaionja hatua ya 16 bora ya Kombe la Dunia. Licha kwa majanti hapa Afrika, lakini kwenye World Cup vijana wa Misri, of course mambo yamekuwa magumu for several seasons ambao walikuwa wameenda huko World Cup, lakini msimu huu wamesema sio kinyonge, acha tutinge hatua ya 16 bora, ambapo wanasubiri kati ya Argentina au Cape Verde, mmoja atacheza naye hatua ya 16 bora. Sasa ukitazama vijana wa Australia, of course walikuwa timu ya pili uwanjani, licha ya kupambana sana, lakini mambo yalikuwa magumu. Misri walifunga magoli yote mawili, yani goli la kwanza la kuongoza la Emam Ashour kichwa fulani hivi, lakini pia bao la kusawazisha ilikuwa ni bao la kujifunga kwa vijana wa Misri, sare ya 1-1 dakika 120, licha ya kumtoa golikipa wao ambaye amepiga sana kazi uwanjani Bouch, lakini bado golikipa aliyeingia ameshindwa kusevu hata penati moja. Mambo yamekuwa magumu na adhabu imeweza kuwapata chuma 4-2. So vijana wa Misri wanatinga hatua 16 bora, huku sasa bara la Asia kwa sasa hakuna timu hata moja, timu zote za Asia zimerudi nyumbani, licha ya kuwa bara ambalo lina watu wengi zaidi duniani, si mchezo, na ndo bara kubwa duniani pia. Vijana wa Misri wamepiga sana kazi, wanamsubiri kati ya Argentina au Cape Verde wacheze naye hatua ya 16 bora, na vijana wa Misri to the world.